Unamkuta mzee ana familia ya watu 20, wadogo wadogo ambao huwezi ukawaandikia kibali. Sasa leo anakwenda kuchukua nani kilo 30 anakuja navyo, watoto wale wanakula siku mbili tatu, anaondoka tena. Mimi niombe ofisi ya mkuu wa wilaya ikiwa inadhibiti majambazi, leo huyu mfanyabiashara inashindwa tu tena mfanyabiashara.
Tufike mahali tuwe very serious. Huyu analipwa mshahara na serikali. Anatoa vibali hewa ili mahindi yakauzwe kwa watu wengine ambao hawana shida ya mahindi. Ana sababu gani kuendelea kuwepo ofisini? Ofisi ya mkuu wa wilaya ichukue hatua madhubuti, wananchi wafikishiwe mahindi kwenye kata husika.
Watoa majibu pengine wakati mwingine wanakera. Amesema nadhani waheshimiwa wajumbe wanataka kulazimisha ofisi ya mkuu wa wilaya. Mimi nafikiri ofisi ya mkuu wa wilaya ni sehemu ya kutolea huduma.
Ilifutwa hiyo kauli.
Ilitoka namna hiyo, ungemtaka yeye atoe kauli. Watu wanasema Bunigonzi hakuna mahindi. Kama wanasema Ngemo hakuna mahindi, ni kweli hakuna mahindi. Kama mnatoa mtoe sambamba, kama hakuna iwe hakuna kabisa, msiombee eneo moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, mnatugawa.
Hali hiyo imejitokeza kwenye baraza la robo ya pili, kikao kilichoketi katika ukumbi wa mkutano wa halmashauri hiyo. Katika baraza hilo, mkuu wa TAKUKURU wilayani Mbogwe Rashid Omar Ali amelieleza baraza kuwa ofisi yake imebaini upo mchezo wa mizani kuwaibia kilo 2 wananchi.
Tulipofuatilia tukaonekana kwamba kuna changamoto ya mizani, lakini tulipofuatilia zaidi tukajiridhisha wazi kwamba hiyo changamoto imetengenezwa kwa makusudi ili mtu aweze kunufaika kwa namna moja au nyingine.
Shadrack Sylvester na Mwamnyanyi Agustino ni maafisa tarafa, kwa niaba ya mkuu wa wilaya wamekuwa na haya ya kuwaeleza madiwani.
Mheshimiwa, naomba niendelee. Nimesema hivyo mheshimiwa kwa sababu moja. Kinatakwa kiwango kikubwa ili kirahisishe ile huduma kwenda kwa watu ambao sio sahihi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika uhalisia kiwango cha gunia moja kwa wananchi wetu maskini waliolengwa na serikali ni watu wachache sana wanaoweza kumudu.
Wajumbe wameshauri kama ofisi ya mkuu wa wilaya ina vyombo husika, inadhibiti majambazi, sembuse na wafanyabiashara wa mahindi. Tuangalie namna itakavyoboresha. Tuna watendaji wa kata, tuna watendaji wa vijiji, tuna maafisa kilimo. Hebu liangalieni hilo ili tuondoe hiyo adha. Mtu mwenye uwezo wa familia kubwa anaweza kununua gunia moja, anunue. Mtu mwenye familia ndogo debe tatu anaweza kukaa wiki mbili, afanye.
Hadi Februari 28, 2023 serikali imepeleka gari 15 za ujazo wa tani 30 kila moja na kufanya jumla ya tani 450 za mahindi zimeshauzwa kwa bei nafuu, ambapo kituo cha Masumbwe kimeuza tani 390 na tani 60 zimeuzwa tarafa ya Ilolangulu. Makunga Peter Makunga.